Sprite, kiu yako kwanza.
Odi odi naingia Malikia. Yo, wagwan everybody, hii ni SPRITE BBALL KINGS. Kama kawa kiu yako kwanza, kila siku ya Saturday unapata time yako saa moko na nusu, unaitizama show kali, akati wenzetu wanadunda, wananesa, wanageuza, wanafanya michongo mzima. Ni SPRITE BBALL KINGS. Ule mpira wa kikapu umerudishwa kwa heshima kubwa sana kitani. Karibu kwenye show. Karibishe tena kwenye SPRITE BBALL KINGS TV show, na leo tokea viwanja vya Don Bosco Oyster Bay, Dar es Salaam, na kuonyesha ile my highlights ya wana namna wameminyana katika game kali kati ya Mchenga B-Ball Stars versus Flying Dribblers na TMT versus Kurasini Heat, na ni hatua ya nusu finali game 2, yani katika ile best of 3, na game 2 zilipigwa na wana waliminyana kinoma noma, na Sprite kiu yako kwanza ndio wamesimamia mchongo mzima kwa kushirikiana na EastAfricaTV, East Africa Radio, na hii ni SPRITE BBALL KINGS TV show. Wana pia walifanya comeback.
Unaonaje game ya leo? Tunaona game ya kwanza mmekuja taratibu, hii zaidi imekuja kwa nguvu.
Game ya kwanza? Unajua kwanza alianza taratibu kidogo. Tulicheza first half tulicheza vizuri. Tulifunga point 62, lakini second half kidogo naona tulicheza cheza kidogo. Tumeshinda, lakini kuna vitu fulani fulani hatukukazia. Lakini otherwise ilikuwa game nzuri nafikiri in the end, unajua Abi on the other team anachezea klabu yetu ya Pazi na nini, nikamwambia good game, whether unashinda au unafungwa, as long as you play hard you enjoy. Kwa kweli ukiangalia tulikuwa tume overmatch kwenye kila position, kwa hiyo ndio hivyo.
Unazungumziaje sasa mko finali? Unaizungumziaje?
Finali ndio naangalia nani atashinda hapa, au kama leo wataenda game 3 au itabakia atatolewa hapa hiyo TMT, then whoever tunacheza naye tutapambana huko mbele. Hatujui nani, hatujui kama tutashinda, lakini tutajipanga kutokana na mtu.
Game 2 ambacho mkifanya katika game 1.
Sema kweli bana, ni mazoezi. Timu yetu inafanya mazoezi sana. Watu unajua Don Bosco pale, watu wanaweza kufanya mazoezi saa 6 mchana kwa sababu ni indoor. Kwa hiyo kuna advantage moja, watu wanafanya mazoezi sana yani. Sijui wengine, lakini naweza nikahisi kwamba sisi tunafanya mazoezi zaidi.
Unajua si kila tunavyozidi kwenda mbele ile chemistry ya timu inazidi kuwa kubwa. Na sifikiri kwamba timu yetu labda itaishia hapa, no. Yaani tuendelea kucheza na next season tutakuwa kama tulivyo tu, yani tuendelea kucheza wenyewe kwa sababu chemistry kama ishakubali, it means kwamba timu inazidi kuwa nzuri. Hata kama wanakutana watu wanaojua vipi yani. Yeah, ni kitu ambacho hakipingiki.
Wewe unafikiri mmewawini vipi wapinzani? Yani sehemu gani mpowashika nyinyi?
Si kitu kikubwa, unajua sisi tunashinda kutokea bench. Yaani always tunashinda kutokea bench. Utaona first five wameanza wachezaji wazuri, lakini tuna bench ambayo inafanya backup kubwa sana. Kwa hiyo yani ndio kitu kikubwa ambacho yani unakuta timu zingine hazina bench, wale watu kutokea nyuma, yani kutoka sub kuja kuingia kwenda kuboost pale. Yani watu timu nyingi ndio hakuna. Kwa hiyo hicho kitu sisi tulikiangalia ni mapema zaidi, tukasema kwamba acha tutengeneze hii kwanza, yani tutengeneze bench liwe zuri. Then unajua kwamba akitoka Mohamed akipumzika za dakika zake mbili, kuna mtu ambaye anaweza kusukuma ule mpira tena vile vile. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho tulikuwa tukiangalia zaidi, na hapo ndio tunaposhinda sisi.
Kiukweli lazima tuwasifu wapinzani wetu, walikuwa serious kuliko sisi, walikuwa bora kuliko sisi. Hatuwezi kukosa uungwana kwa kushindwa kuwapongeza. Kwa upande wetu lazima tukiri kwamba we came short. Tulijiandaa kufanya vizuri zaidi ya hivi, lakini haikuwa imepangwa na haikuwa siku yetu. Kwa hiyo we are going to get better kwa ajili ya mashindano yajayo.
Kwa hiyo ule msemo wa kwamba akaunti wa kuwekea kabisa mzigo, eh?
Kwenye michezo lazima ukubali yote yanayotokea. Lazima tunakubali today we want good na hatukuwa wazuri pia kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunakubali matokeo ambayo yametokea. Kwa hiyo it's all good, ndio michezo, ndio matokeo.
Unawatabiriaje sasa wapinzani wako wamekufunga? Unaonaje kwenye finali?
I think they are the best team kwa timu zote ambazo zimecheza kwenye haya mashindano. Lakini unajua siku zote timu ambayo inafanya kazi ya ziada zaidi ndio huwa inashinda mpaka mwisho. Kwa hiyo lazima wafanye kazi zaidi ya hapa ili waweze kushinda, kwa sababu huwezi kujua, hawezi wakaboteka kwa sababu wao ni bora, lazima wafanye kazi zaidi. Kwa hiyo kama wakiendelea kufanya vizuri kama ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri hivi watashinda.
Leo ilikuwa mechi ya pili ya nusu finali. Unfortunately tumefungwa kwa range ya points 50.
Good player, good player. He's a good player, man.
Sawa.
You are watch out for, he's a good player for real.
Sawa.
You're a good player, man.
Yeah, poa. Game ilikuwa tough kwetu, tulianza na wachezaji watano. Baadhi ya wachezaji wetu wengine wamesafiri, wengine wamerudi shule. Tukawa watu watano peke yake, wengine walichelewa, wakaja wawili wakaongeza nguvu. Lakini by then kote ilikuwa imeisha, nilikuwa tushapigwa range kubwa. Mimi najivunia kuwa na timu hii, nimeweza kuwajua, nimeweza kupata marafiki wapya. Mashindano yametuleta pamoja wachezaji wa kutoka sehemu mbalimbali, na mashindano ya SPRITE BBALL KINGS kwa kweli yameonyesha vipaji vya watu mbalimbali. Next year I hope itatokea tena na najipanga ili icheze vizuri zaidi. Kwa wale ambao wameshinda, all the best kwenye finali, tutaenda kuwashangilia kwa sababu kwa pamoja wote tunakuza mchezo wa kikapu Tanzania.
Nini mmekiongeza na mkaona weakness yenu?
Game ya kwanza kiukweli tuliwa underestimate, tuliwachukulia kawaida of course, lakini game hii hapa imebidi tuje kwa nguvu zaidi kwa sababu tulikuwa tunasema tupate ushindi ili tuforce kwenda game 3 tucheze na sisi finali. Kwa game ya leo ilibidi tuongeze defense, tupunguze na kucheza foul na tuhakikishe zaidi kupata basket.
Nini tatizo limefanya amepelekea ku give out easy kama hivi game 2?
Kila mtu amejipanga. Naona safari hii wao wamejipanga vizuri kuliko sisi.
Lakini ilikuwa ni kumaliza leo afu biashara imeisha. Huoni kama mmewatia nguvu na watakuja kuwasumbua ikiwezekana kuwatoa game 3?
Hapana, kwa sababu na mimi na muda bado naenda kujipanga kama walivyojipanga wao. Kwa hiyo game haitakuwa rahisi.
Yani hata sijui nisemaje, lakini naweza nikasema kwamba tuliridhika na matokeo ya kwanza, naweza nikasema hivi. Tuliridhika na matokeo ya kwanza, lakini hata hivyo Jumanne tunahakikisha tunaleta ushindi Temeke. Mimi naamini hivyo, lakini nadhani ni hicho, tuliridhika na matokeo ya kwanza. Hicho.
Nini ambacho leo hamjakifanya leo, wiki iliyopita mlikifanya?
Wiki iliyopita tulikuwa na spirit wote na kila mtu anakamata mtu wake vizuri, lakini leo kuna yani kama kulizika fulani hivi, naweza nikasema hivi. Kwa hiyo mimi naamini tukienda kurekebisha hayo makosa, ushindi unarudi Temeke.
Ukiwa home umechill, TMT walifanya comeback kwa kufunga Kurasini katika game 2, hivyo kufanya matokeo ya game mbili walizopiga kuwa sawa na kulazimisha game kupigwa ile game 3. Yani I'm talking about game ya tatu, na mimi nimekukusanyia yale mautamu yote ya game of 3.
Kurasini leo walikuja kwa nguvu, wamejitahidi, wamecheza game ya nguvu, ndio maana tukawa tunajaribu kwanza kuangalia weakness zao ziko wapi, lakini tuweza kuzijua
Na ndio pale tulipoamua ku step up na kuweza kuchukua ushindi.
Unadhani wapi wamepotea Kurasini?
Of course ni kwenye zone, walikuwa wanacheza sana zone na watu wao, of course tulijitahidi kuweka kwenye foul trouble, na baada ya hapo walikuwa hawakabi tena kwa sababu wanaogopa kufanya foul wamalize watoke.
Fainali sasa na Mchenga unaiangaliaje wewe kama wewe Eliki?
Finali kwa kweli itakuwa ni ngumu, sio rahisi, na kiukweli tumejiandaa. Tunategemea kwamba tutashinda finali.
Nani unamhofia upande wa pili unahisi labda anaweza akawa kikwazo kwenu nyinyi?
Bado sijaona mtu wa kumhofia kwenye timu ya Mchenga.
Kwa una uhakika kwamba milioni 10 zinaenda TMT?
Yeah, of course this is basketball. Siwezi nikasema kwamba 100% kwamba tutashinda, lakini tukitumia uwezo wetu na team tunaweza kuwabeat.
Una jazba sana kadri muda unavyozidi kwenda, unaonekana kwa ukubali kushindwa, lakini unaonekana unapeleka sana lawama kwa wachezaji wenzako. Inatokea inakuwaje?
Amna, unajua iko vipi, yani mimi ninavyojitoa, wenzangu wajitoa kama ninavyojitoa mimi. Sasa kama mashindano yamekuwa kama ya kwangu, yani mzigo kwa kama nimeachiwa mimi hapo, ila wenzangu hawafanyi hivyo. Mtu anaweza kumwambia kitu anachukulia normal tu kwa upande wake. Kwa hiyo inakuwa inauma yani. Kwa hiyo inabidi ndio hivyo yani. Kama tungekuwa tunashirikiana, kama ukiona score nilizofunga mimi naweza kuwa ninavyocheza mimi tofauti na wenzangu. Wenzangu walikuwa wamerelax. Kwa hiyo hii ni hela afu ni ushindi.
Wameingia sasa fainali Mchenga against TMT. Wewe kama wewe umeangalia timu zote mbili, kula yako ama unaonaje? Nani ataondoka na kitita hichi, atakuwa bingwa kwa mara ya kwanza Sprite BBALL Kings?
Mimi naona ni Mchenga. Ah, no, sio Mchenga, TMT. Sababu wana point guard wao ambaye anaweza kucheza, anaweza kupakaza foul, anaenda vizuri. Yaani mtu ambaye unstoppable hawezi yaani kuzuilika, ni kwa ni vigumu yani.
Ni nani wewe?
Ni Eric.
Eric nani?
Eric jina Mbesi fahamu ni Eric.
Kwa hiyo wewe kula yako umeiangushia kwa TMT kwamba wataondoka na ushindi, na sababu gani zinakufanya uone kama Mchenga watamudu kasi ya TMT?
Ya jamaa mimi nadhani kwa sababu mimi kwa mchezaji nilimtaja na ana spirit kwanza. Sababu sio mtu anataka kucheza foul alalamike yani. Hata ukimwangalia mwangalie refa. Yeye anakubali yani kama foul kacheza yeye, kama kachezewa yeye anaangalia refa. Kwa hiyo inaweza kumsaidia. Na nimecheza naye kwa namfahamu vizuri yani jinsi alivyo spirit yake. Ni mtu ambaye unstoppable.
Kwanza shout out sana kwa Sprite kwa kuweza kutia nguvu kwenye swala kama hili, kwa sababu naamini vijana wengi wa mtaani walikuwa wanajiendeleza wenyewe kwa juhudi binafsi kufikia pale walipo kwenye kikapu. Kwa kuwa kuna kitu kama Sprite kinatia nguvu, so ili ni nafasi kubwa sana kwa vijana ambao wanapenda kikapu. Naamini tutaweza kupata watu wakubwa kina LeBron wetu, kina Hasheem Thabeet, kina watu kibao ambao wana sasa wanaweza mchezo huu vizuri, vipaji vyao vitapata nafasi ya kuonekana. So hii ni nafasi kwa mtu yote ambaye anacheza kikapu afu yuko mtaani tu, hii ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kujitokeza kwa wingi, waje kuchukua mashavu yao hapa.
Sasa leo kwenye freestyle na kuonesha zile long distance shot, yani half court shot kali zinazotokeaga kwenye game ya basketball. Asante sana Spar, EATV na East Africa Radio. Tunarudisha heshima mpira wa kikapu kitaani. Sprite, kiu yako kwanza.
At the horn. $50 bill to the Huntsman Cancer Research Institute. There is no question he got it away with 2/10 to spare.
That's get a hand on that shot? I don't know. Had no chance. But this counts from Marcus Morris. Got it away in time. Got nothing but sweet string music at the horn.
To Smiley High School here in Houston, played for the U of H 1 year. And James with a three. James Harden from somewhere near Channelview. Check this out again, folks.
The Grizzlies can get here. Conley, McCollum's going to give him some room. Conley, a three. Good if it goes, and it does! It does!
Blazers will pressure in the backcourt. Carter going to inbound, gets it in Conley. Conley, 4 seconds, 3 seconds, 2 seconds, 1 second. Deep three on the way. Ring it up and put three on the board.
Gets it in Conley. Conley 4 seconds, 3 seconds, 2 seconds, 1 second. Deep three on the way. Bring it up and put three on the board.
Na on air leo, referee mkongwe katika ligi ya mpira wa kikapu Marekani Don Crawford amestaafu kupuliza kipenga katika NBA baada ya misimu 32 kuchezesha fainali 23 za NBA Final, na game ya mwisho kuwa mwamuzi ilikuwa ni final ya NBA Final 2017 kati ya Golden State Warriors versus Cleveland Cavaliers, kwenye game ambayo Golden State Warriors waliibuka mabingwa June 5 mwaka huu. Don Crawford anastaafu baada ya miaka 43 ya kufanya kazi katika mpira wa kikapu, ambapo awali alikuwa akifanya kazi CBA na Collegiate Ranks, mahali ambapo zinakusanywa data za wachezaji wanafunzi wa mpira wa kikapu. Habarini mabibi, jina langu Malikia na mimi nimemaliza muda wangu wa Sprite. Yo, Sprite BBALL Kings is a turn up yo every Saturday. Unachukua time yako unaitizama kupitia EastAfricaTV. Heshima ya mpira wa kikapu inarudi kitaani kupitia shindano la Sprite BBALL Kings. Sisi tunairudisha heshima hii kwa kitita kikubwa mezani. Man, haijai kutokea kwenye game ya basketball Tanzania. Tunapeleka mpira wa kikapu level za kimataifa zaidi. EastAfricaTV, East Africa Radio na Sprite. Kiu yako kwanza, Sprite BBALL Kings 2017. Sema nini freshi?
Sprite BBALL Kings TV Show. Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.